Kiswahili kimeshafika Uchina, Urusi, Poland, Ulaya, Ujerumani yote hiyo, Uholanzi, Marekani, Uingereza, Afrika kwenyewe, lakini ukanda unaozungumza lugha ya Kihispaniola ambayo ndiyo lugha rasmi ya kiofisi namba 2 ulimwenguni, tulikuwa hatujakifikisha Kiswahili. Tukamwomba impendeze Mheshimiwa Rais aridhie la Kiswahili la kimataifa ambapo lita Waswahili wote ulimwenguni, maprofesa wa vyuo vikuu, wadau wa Kiswahili, idhaa za Kiswahili, na hawa wote mialiko imekwisha kwenda. Tarehe 7, 8, 9 tutakutana Havana kwa kongamano la kimataifa la Kiswahili kwanza katika ukanda huu, na ambapo mambo mengi makubwa yatafanyika ikiwemo kuzindua kwa mara ya kwanza kamusi ya Kihispaniola kwenda Kiswahili ambayo imefadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Cuba kwa kushirikisha vyuo vyetu vikuu viwili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Havana. Lakini pia tutazindua kijitabu cha misemo kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA ambacho kinamwezesha mzungumzaji kujua misemo midogo midogo. Kamusi hii itakuwa ina maneno karibia 10,000. Itakuwa ya kwanza inaandikwa kitaasisi kati ya chuo kikuu na chuo kikuu na kwa usaidizi wa serikali. Hii kamusi itakuwa ndio dirisha, funguo ya kwenda ukanda wote wa Kihispaniola, watu wakajifunze Kiswahili na wakiwa na dictionary ambayo tumeipeleka wenyewe na kwa msukumo mkubwa wa Waafrika wote, lakini kwa uwezeshaji wa serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.